Hello, mimi ni Pastor Msafiri. Karibu tena kwenye chaneli yangu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaongelea kumwona Bwana ni mapenzi ya Mungu. Karibu tujifunze neno, tujenge imani, tubadilishe maisha. Sasa kama umefuatilia maisha ya watumishi mbalimbali wa Mungu katika time zetu hizi Tanzania na nje Tanzania, utakuwa umeshasikia shuhuda zao, labda walikujaje kwa Yesu au katika maisha yao ya maombi na kwenda na Bwana kufanya mapenzi yake. Utakuwa umesikia wakishuhudia mara kadhaa ambapo walitokewa na Bwana, aliwatokea aidha wakiwa usiku katika njozi au katika maono na vitu kama hivyo. Sasa tunaweza tukawa tunapingana katika mtumishi gani ni mtumishi wa Bwana kweli kweli na yupi ni mzuri kuliko yule. Hayo sio juu yangu kusema wala kuamua, lakini na baadhi ya watu ambao mimi nafahamu shuhuda zao walipokuwa wakisema wenyewe wameshaikuongelea mambo kama hayo. Kwa mfano, kuna wakati katika mazungumzo Mwalimu Mwakasege anasema walikuwa wanaomba, alafu wakalala mara usiku Yesu akamtokea kwenye njozi, alafu akaamka akaanza kuomba na kuambia watu wengine. Na pia kuna wakati nilisoma ushuhuda wa Askofu Kakobe kwamba Yesu alitokea sebuleni kwake na vitu kama hivyo. Pia katika maandiko unafahamu wapo watu kadha wa kadha ambao walifanya mambo ya ajabu baada ya kutokewa na Bwana au kumwona Bwana. Mfano Gideon, yeye alisema nimemwona Bwana akaogopa kwamba atakufa, lakini baada ya pale katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 unajua jinsi ambavyo alikwenda kwa imani katika level tofauti. Lakini pia unafahamu kuhusu Mtume Paulo au Sauli, alikuwa anawaandama watu wa imani na watu wa njia ile, lakini kwenye njia ya kwenda Damascus akatokewa na Bwana na alimuona Bwana, na baada ya hapo maisha yake yalibadilika. Pia kuna shuhuda mbalimbali za watu kadha wa kadha kule Uarabuni na wapi, ambapo wanamwamini Mungu lakini sio katika imani ya Kristo, alafu baadaye Kristo anawatokea na baada ya pale maisha yao yanabadilika. Kwa mfano, waziri mkuu wa zamani wa Ethiopia alifungwa jela, na alipokuwa jela anasema Yesu alimtokea. Ziko shuhuda mbalimbali kama hizi ambazo kwa wewe Mkristo inabidi uzijue, lakini kutokana na somo ambalo tunaliangalia leo, kumwona Bwana ni mapenzi ya Mungu, tunaenda kujifunza kwa sababu gani ni muhimu kumwona Bwana na kwamba ni mapenzi ya Mungu kumwona Bwana. Kwa hiyo utakuwa umeshaelewa kwamba kumwona Bwana ni muhimu ili kuweza kukuza imani yako, ili imani yako ikue. Kumwona Bwana ni muhimu ili upande kiwango kingine cha level za imani. Katika kitabu cha Waamuzi ambacho nimekiintroduce kidogo, Waamuzi sura ya 6 kuhusu maisha ya Gideoni. Waamuzi sura ya 6 ule mstari wa 22, Biblia inasema Gideoni akasema, ole wangu, ee Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu, akiita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Sasa ili uone kwamba imani yake ilikuwa baada ya kumwona Bwana, ukiendelea mstari wa 25 wa kitabu cha Waamuzi sura ya 6 utaona Biblia inasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Unajua, ukisoma unaweza kufikiri ni kitu rahisi kufanya, lakini ngoja nikupe mfano wa kitu ambacho huyu Gideon anaambiwa kufanya. Fikiria wewe unaishi katika nyumba ya baba yako, alafu baba yako ni mganga, ana kuku kadha wa kadha na vibuyu, alafu uambiwe uchukue vibuyu vya uganga vya baba yako, alafu uviweke pamoja, uvitie kiberiti, alafu jogoo mkubwa umchinje na kumweka juu ya hivyo vibuyu vinavyoteketea kwa moto, ili awe sadaka ya kuteketezwa kwa Mungu mwingine ambaye baba yako amwabudu. Ndicho kitu ambacho alikuwa anaambiwa hapa. Hasa kama umeshakaa na watu ambao wameokoka, shida walizozipitia, au umeshashuhudia watu wengine waokoke, wakwambia shida iliyopo ni kwamba nakaa nyumbani kwa baba yangu, alafu baba yangu ni wa dini nyingine, kwa hiyo siwezi kuokoka. Utakuwa unafahamu ugumu uliopo mtu kwenda kinyume na mapenzi ya baba yake. Lakini hii level ya Gideoni ni kinyume hasa hasa, kwa sababu anateketeza madhabahu ya miungu ambayo baba yake ameijenga nyumbani kwake, na anachukua ng'ombe wa baba yake na kumchinja, kumtoa sadaka kwa Mungu mwingine ambaye baba yake hamwamini. Uhodari au ujasiri katika imani kufanya mambo kama haya yanatokana na kwamba Gideoni alikuwa amekwisha muona Bwana katika muda huo. Ndio maana nasema kumwona Bwana kunakuza imani yako. Pia kumwona Bwana ni muhimu ili uweze kumwamini Mungu katika Kristo Yesu. Wapo watu ambao wanasema wanamwamini Mungu lakini sio katika Kristo Yesu. Sasa ili wamuone Bwana, ili waanze kumwamini Mungu katika Kristo Yesu, ni mpaka wamuone Bwana. Katika Yohana, Injili ilivyoandikwa na Yohana sura ya kwanza, tunasoma katika ule mstari wa 45 maandiko yanavyosema: Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita ulipokuwa chini ya mti nilikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Kwa hiyo utaona baada ya Nathanaeli ambaye alikuwa haamini kwamba Yesu ndiye Masihi au ndiye mwana wa Mungu na wala hakuhubiriwa na mtu, akaambiwa njoo uone, akaenda akamuona Bwana. Na baada ya kumwona Bwana anasema, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Hakuna aliyemhubiria, ni kwa sababu ya ile encounter na Yesu Kristo. Ndio maana nasema kumwona Bwana kunafanya kujenga imani katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kama una ndugu yako au mtu rafiki, mtu wa karibu unayemfahamu ambaye anamwamini Mungu, au wewe mwenyewe inawezekana unamwamini Mungu lakini sio katika Kristo Yesu. Unamwamini Mungu kwa dini zenu, kwa namna yako, na watu wamekuhubiria, hujaweza kuelewa wala hujapokea hiyo imani. Inawezekana kinachohitajika ni maombi ya wewe kumwona Bwana. Ukishamuona Bwana, mambo yatabadilika, utajua mbichi ni zipi na mbivu ni zipi. Mara nyingine haina haja ya kuhubiria sana watu kama hawa ambao wako na bidii katika kumtafuta Mungu na bidii katika Mungu, lakini si katika maarifa, na hawawezi kusoma maandiko wakaelewa. Inabidi kwa maombi tuwapeleke kwa Bwana ili wamuone Bwana. Sasa kujua kwamba kwa uhakika kumwona Bwana ni mapenzi ya Mungu, iko mistari mingi katika Biblia ambayo ningeweza kukupitisha ukaione, lakini kwa sababu tuna mind muda na najaribu kutumia muda vizuri nisikuchoshe, nitatumia mstari mmoja katika Matendo ya Mitume, wakati Mtume Paulo alipokuwa ameenda Athens akawa anahubiria. Matendo ya Mitume sura ya 17, Wakati Paulo anaelezea mambo kadhaa kuhusu Mungu, akaweka wazi mapenzi ya Mungu kwetu. Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Mungu aliweka wanadamu katika nchi na aliwaweka. Moja ya mambo ambayo ameweka kwenye dunia wanadamu ni kwamba wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone. Kwa hiyo Mungu anataka sisi tumuone, tumtafute alafu tumuone. Kwa hiyo tunapokuwa tunaombea watu au unajiombea wewe mwenyewe umwone Bwana, unaomba kama vile sala ya Bwana inavyosema, mapenzi yako yafanyike duniani kama huko mbinguni. Kwa hiyo tunaomba mapenzi yake yafanyike, na ni mapenzi yake kwamba wewe umwone Bwana na ndugu yako, rafiki yako, na sisi sote tumuone Bwana. Kwa hiyo tunaomba kwamba mapenzi yake yafanyike, tunaomba kwamba tumuone Bwana. Kwa hiyo nitaomba maombi kwa kumalizia kwa kifupi tu kukuwezesha wewe kukusogeza kwa Bwana, ili Bwana alete neema yake juu yako upate kumuona. Kumbuka, kumwona Bwana sio lazima iwe kwa maana ya kumwona uso kwa uso kama Gideoni alivyoona au kama Paulo, lakini hiyo nayo sio kwamba haipo, inawezekana, ni kitu chema sana kutokea. Lakini kumwona Bwana pia inaanzia na kumwona katika matukio na matendo makuu anayoyafanya katika maisha yako. Kumwona Bwana pia inahusiana kama umekaa huwezi kitandani, umelala muda mrefu, au ndugu yako amelala muda mrefu, mmehangaika, kila aina ya matibabu mmefanya, lakini bado hajapona. Kumwona Bwana ni pale mguso unapokuja na kukugusa na kumuinua au kukuinua wewe kutoka kitandani, hapo umemwona Bwana. Kumwona Bwana ni wakati maisha yamekuwa hayaeleweki kabisa, vitu havisomeki. Kama wakati huu wa Gideoni walikuwa wanataabika, majeshi ya watu wageni na watesa, wakilima wanakuja wanachukua walivyolima wanaondoka navyo, wana njaa, wana shida, alafu wakamwona Bwana akawatoa katika dhiki hiyo. Kumwona Bwana ni kitu muhimu sana kwako na ndugu zako, ili muweze kuishi maisha ya amani na furaha mkimtukuza yeye. Kumwona Bwana ni kuondoka katika kongwa la dhambi na kuonewa na Ibilisi na kuishi katika utukufu wake. Kwa hiyo nakuombea sasa ili muone Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naomba umguse mtu huyu, ndugu huyu ambaye moyo wake na shauku yake ni kukuona. Ukamwonekanie Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukamwonekanie katika maisha yake, ukamfungue katika vifungo vyake, maana ni mapenzi yako apate kukuona. Anakutafuta na unasema wanaotafuta watayapata wanayotafuta, watayaona, kama vile wanaobisha watafunguliwa. Na ndivyo tumesoma katika maandiko katika hii Matendo ya Mitume kwamba ulituweka tukutafute, ingawa ni kwa kupapasa papasa tukamwone. Basi sasa, ee Bwana, umfungue masikio yake yazibuke kapate kusikia, na macho yake yafunguke kapate kuona, moyo wake ukapate kupokea, akatubu na kuamini. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeomba na kushukuru. Katika mambo unayopitia, kama zipo shida nyingine na unahitaji kumwona Bwana kwa level tofauti, usisite kuwasiliana nasi kwa maombi katika namba ambazo zinaonekana kwenye skrini yako saa hii. Lakini pia kama unapenda kushirikiana nasi katika huduma hii kwa kupanda mbegu na kwa sadaka yako, Unaweza pia ukaiwasilisha katika namba zinazoonekana hapo. Natumaini video hii imekuwa ni ya msaada kwako. Ningependa ushukuru na ufurahie na uimbe kama wale wengine walivyoimba, tumeuona mkono wako Bwana. Mpaka katika wakati mwingine, dumu katika amani na upendo wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe.